Bwana Yesu asifiwe, ndugu zangu. Mimi naitwa Pastor Daniel na leo nimekuja na habari njema ambao ni neno la Mungu. Kila siku kusoma neno la Mungu linakupatia ile kujua neno la Mungu zaidi na kufahamu Roho wa Mungu na kumfahamu Mungu zaidi. Tuko hapa leo kuwajulisha habari njema ambao ni majina ambao yatakaoandikwa katika kitabu cha uzima. Majina ambao yatakaandikwa kwa kitabu cha uzima ni wale ambao wamemkubali Yesu kuwa kiongozi wa maisha yao. Ni wale ambao wamekataana na mambo ya dunia. Ni wale ambao wameacha dhambi za dunia, ambao walimkubali Yesu. Na kabla tujaendelea, naomba tuanze na maombi kwanza. Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tukuja mbele zako siku njema kama hii ambayo umetupatia. Yesu Kristo, naomba neno hili likafikie wengi. Naomba neno hili likawasafishe wengi. Naomba neno hili atakayesikiliza akapate wokovu. Mwana wa Mungu aliye hai, wacha ikakuwe mbegu inayomea, ikaanguke mahali palipo na rutuba nzuri. Mwana wa Mungu uliye juu mbinguni, neema yako ikawe juu yetu kuanzia sasa na hata milele. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Nataka tuanzie ule Luka 10 kuanzia mstari wa 20 ambapo inasema, lakini msifurahi vile pepo wanavyo watii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Kuandikwa majina mbinguni ni kitu moja cha furaha. Na kitambo jina lako liandikwe mbinguni, kuna ile umemkubali Yesu. Kama hujamkubali Yesu, jina lako haliwezi andikwa mbinguni. Ndipo tuko hapa leo kusema Yesu, ukimkubali jina lako litaandikwa mbinguni. Lakini kama ukizidi kukataa, basi utaishi tu jina lako likiwa limeandikwa kwa kitabu cha kuzimu. Na ndipo tunafungua kitabu cha Ufunuo, kinasema, na tukaona vitabu vimechukuliwa. Kitabu kimoja kilikuwa kimeandikwa majina ya watu walio watakatifu, na kitabu kingine kilikuwa kimeandikwa watu watakaohukumiwa. So ndugu yangu ama dada yangu uliye mahali pale unayesikiliza ujumbe huu, ndipo tunakuja kusema Yesu, ukimkubali Yesu maishani mwako, jina lako litaandikwa kwenye kitabu cha uzima, litaandikwa huko juu mbinguni. Hapa tunapata tena kufurahi kwa jina lako kuandikwa mbinguni, ya kuwa utakuja kupata uzima wa milele. Uzima ule wa milele ni siku zako za maisha milele kabisa. Yaani mahali ukikufa leo katika mwili huu, kwa maana mwili huu tulio ndani ni mwili wa mchanga, ni mwili ambao unatumika kwa mambo mengi, ni mwili ambao unabeba dhambi, ni mwili ambao ni mchanga ambao uliumbwa na Mungu kutoka mwanzo. Lakini sasa tukimkubali Yesu awe mwokozi wa maisha yetu, ndipo tutakuja kupata furaha ya maisha yetu, majina yetu akiwa yameandikwa juu mbinguni. Tunakuja kupata tena kumpokea Yesu Kristo, ndipo furaha yetu inaanza, ndipo maisha yetu yanaanzia, ndipo kila chochote tulikuwa katika dhambi, tulikuwa tumekufa katika dhambi, lakini sasa tuko katika wokovu. Tumemkubali Yesu, majina yetu yanaandikwa juu mbinguni, majina yetu yanafurahia, Yesu anafurahia akituona. Majina yetu ameshaandika kwenye kitabu cha uzima, ambapo tuliachana na dhambi za dunia, ambapo tuliachana na mambo zote za dunia, lakini sasa tunamfuata. Jambo lingine tunakuja kupata Ufunuo 3 mstari ule wa 5. Ufunuo 3 mstari ule wa 5 inasema hivi: yeye ashindanaye atavikwa hivi atavikwa hivyo mavazi meupe, wala asiyelifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima. Sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, na nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu.
na mbele za malaika wa mbingu, na mbele za malaika. So tunakuja kupata tena mtu ambaye amemkubali Yesu. Yesu atamkiri mtu ambaye anayoshindana kwa bidii, mtu ambaye asiyetenda dhambi. Ndipo Yesu anasema atakiri jina lake la mtu ambaye ameshashindana safari amemaliza. Ndipo atakiri mpaka mwisho. Ndipo anasema nitakiri jina lake mbele za baba yangu. Yaani baba yake ni Mungu ambaye ameumba mbingu na nchi. Kumbuka mwanzo wa dunia Yesu alikuwako mpaka wakati huu Yesu wako. Na ndipo tunakuja kupata kushindana kwetu si kwa mwili huu, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Tusishindane katika damu wala mwili huu tulio nao wa kuisha, bali tushindanie wokovu, wokovu ule wa milele, wokovu ambao Yesu anatupatia, sisi tunajipatia. Ndipo tunakuja kupata tena kushindana kwetu, tunashindania ile imani ili tupate ule wokovu wa milele, ili tupate maisha ya milele na milele. Hatushindani ili tukae tu hapa duniani. Kukaa hapa duniani ni mtu ambaye anayetenda dhambi. Kukaa hapa duniani ni mtu ambaye asiye na cha kufanya katika ulimwengu wa kiroho. Kukaa hapa duniani ni mtu ambaye huko mbinguni hata jina lake halijaandikwa. So tufurahie wakati majina yetu yameandikwa juu mbinguni. Kuvikwa mavazi meupe, hautavikwa mavazi meupe wakati wewe unatenda dhambi. Hautavikwa mavazi meupe wakati wewe umeachana na Mungu. Hautavikwa mavazi meupe wakati wewe umeacha njia za Mungu. Utavikwa mavazi meupe wakati wewe umeshashika lile neno la Mungu na umelikubali na umekubali Yesu Kristo. Kwa maana kwa kukiri kwa kinywa chetu tutampokea Yesu Kristo na kukubali kwa moyo. Yesu ataingia ndani yetu, atakaa na sisi, majina yetu yataandikwa ufalme wa mbinguni. Kuvikwa mavazi meupe, lazima ukuwe unakubali Yesu. Lazima ushinde na Yesu, lazima ukae na Yesu, lazima ukiri kwa kinywa chako useme, Yesu niko hapa, nataka uniokoe, nataka unilinde, nataka unitoe katika kitabu cha kuzimu, uniandike katika kitabu cha uzima wa milele. Ndipo tunakuja kupata majina yanapoandikwa juu mbinguni, wokovu unaingia ndani ya maisha yetu. Na wokovu ukishaingia ndani ya maisha yetu, Yesu anaanza ndani yetu. Yesu anakungojea wewe ndugu yangu, wewe dada yangu uliye mahali pale, umkubali, utoke katika yale maisha ya dhambi. Pengine ni wewe tu utakayeokoa dunia hii. Pengine ni wewe tu Yesu anakungojea uokoe maisha haya. Pengine ni wewe tu Yesu anakungojea ukubali kwa kinywa chako, ukiri kwa kinywa chako, useme Yesu, niko hapa, nikubali jinsi nilivyo. Na Yesu atakuokoa, atakulinda. Ndugu yangu, dada yangu, usikie katika dhambi tena. Wakati jawabu lipo, majina yakiandikwa ya wengine huko juu mbinguni, yako usiache yakakaa pale pale. Usiache jina lako likasahaulika, kwa maana vitabu vitafunguliwa, na vikishafunguliwa jina lako litakuwa wapi? Vitabu vikifunguliwa, hiyo jina lako jiulize litakuwa wapi? Kwa maana majina yakisomwa, yangu itapatikana, yako itakosekana, ama yako itapatikana, yangu ikosekane. Kwa sababu nilitenda dhambi, wewe hukutenda dhambi. Pengine ulikubali Yesu Kristo na ukamtumikia. Ndipo Yesu anasema, njooni kwangu enyi wenye mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Kumaanisha njooni kwangu enyi wenye dhambi, nami nitawapumzisha. Mizigo ni hiyo dhambi ambayo umebeba. Mizigo ni hiyo dhambi ambayo inafanya jina lako lisiandikwe juu mbinguni. Na jina lako likikosekana juu mbinguni, obvious, maisha yako ya milele na milele ni jehanamu. Wale wengine wakienda mbinguni, wewe utaenda jehanamu. Utabaki hapa duniani ukiteseka. Mbona uteseke wakati jawabu lipo? Mbona uteseke wakati Yesu anasema njoo kwangu? Ndugu yangu uliye mahali pale, naomba ukamkubali Yesu kuwa kiongozi wa maisha yako. Ukamkubali Yesu kuwa maishani mwako. Usikubali kuteswa tena na dhambi. Uliye mahali pale ambao unasikiliza ujumbe huu, badilisha maisha yako, njoo kwa Yesu. Kwa maana kwa Yesu ndipo jawabu lipo. Kwa maana kwa Yesu ndipo tu unapopata wokovu wa milele na milele. Kwa Yesu ndipo utakuja kupata maisha mema. Kwa Yesu ndipo utakuja kupata jawabu, na atakiri jina lako mbele ya Mungu wetu ambaye aliyeumba mbingu na nchi.
Atakiri pale akisema huyu alikubali na akasema jina langu akalitangaza huko duniani. Ukiokoka usikubali kurudi nyuma. Okoka na uende mara moja. Okoka na uendelee na safari. Okoka na uende. Majaribu kuja wakati ule wewe umesimama. Na majaribu yakikuja wakati umesimama, ndipo jina lako linaendelea tu kufutwa juu mbinguni, kwa maana unatenda dhambi. Shetani amekujaribu, unatenda dhambi. Vitu mingi unafanya, unatenda dhambi. Leo mkubali Yesu na uamue kutoka huko ukuje kwa Yesu. Uliye mahali pale unakubali kuokoka, ambao unasema neno hili linaniguza, ambao unasema mafundisho haya yamenifikia na yameniguza, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu, nioshe kwa damu yako takatifu, nitakase, nioshe kwa damu ambayo imemwagika msalabani kwa ajili yangu. Yesu Kristo, futa majina yangu kwenye kitabu cha kuzimu, kwenye kitabu cha mauti, kwenye kitabu cha mateso. Andika jina langu kwenye uzima wa milele, uzima wa milele, ili nifurahie na wewe maisha milele. Yesu Kristo, utakaporudi usiniache. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kuna huyu ndugu ambaye amekubali, kuna huyu dada ambaye amekubali, kuna hawa watoto ambao wamekubali, kuna wazazi ambao wamekubali. Yesu Kristo, wamekukubali wewe maishani. Wamesema Yesu wewe ndio kiongozi. Naomba ukawalinde, naomba ukawatakase, naomba ukawafanyie muujiza. Yesu Kristo, maisha yao yasibakie jinsi yalivyo, bali ukawainue kiwango kwenda kingine. Kuanzia sasa nawatangazia amani ya roho. Kuanzia sasa nawatangazia amani ya maisha. Kuanzia sasa nawatangazia utajiri, kwa maana wameshakukubali na wewe ndio tajiri wa maisha. Yesu Kristo, wacha ukaonekana ndani ya maisha yao. Kuanzia sasa, mwana wa Mungu, Roho wako Mtakatifu akawashukie. Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, tumeomba na hata kuamini. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tumejifundisha neno lako kuhusu majina kuandikwa juu mbinguni. Wacha Yesu Kristo, majina haya yetu yakubalike mikononi mwako, kwa maana wewe tu ndio unatujua kutoka mwanzo wetu mpaka mwisho wetu. Usituache katika njia, bali tuongoze na utupiganie ili tupate kufika juu mbinguni, ili tukakuone wewe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Amen.